السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي الكرام، أيتها الأخوات والأمهات، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Nafikiri hawa waliopita wawili majemedari na ni walimu haqqan wa sidqan. Mimi siku zote hupenda kusema kuwa sisifii, lakini nampa mtu credit. Wa'tu dhu haqqin haqqahu, mpe mwenye kustahili haki yake. Si kusifu tu, kusifu naweza kuwa madaha kwa sababu ya jambo fulani, unataka usaidiwe kitu fulani, mulkia imekwama pahala fulani, kuna watu wanafanza fanza hivyo, iyadhan billah. Lakini mimi nawapa credit, masha Allah tabarakallah, walimu wetu, lillahi alhamdu wal minna. Almuhimu huku kujumuika huku na huyu bwana mkubwa, Allah mbarik fi hayati. Wallahi hawa watu wenye kutualika wakatukirimu namna hii, jazahumullahu khaira. Wallahi wanafanza kitu kikubwa. Tunakutana hapa kisha tunapata kalima tudhakiruna fi man fillah wa rasulih wa dinih, na ndo maisha haya tunataka hivyo. Tukasema kuwa ingelikuwa hakuna kukumbushwa au kukumbushana, basi mimi natumia neno tungelioza, tungeliharibikiwa. Kila baada ya muda mwanadamu anapitiwa na ghafla, anakumbushwa, anakumbuka. Tunakumbushwa kuhusu Mola wetu. Tunapitiwa na majanga jamani, na dunia hii kama tunavyojua sasa hivi dunia inaelekea siko kuzuri, na ndio maana Sheikh Rashid jana amerudia hili neno au hili janga lililotokea na si zuri mara ya tatu leo, na mimi nitapita humo humo. Haqqan wa sidqan, alosema ni kweli, kwa sababu naye kijana tunafanya naye kazi Uridu, wallahi kaniambia nafsi alkalam. Ana binti yake mdogo kamwachia simu, anasema kutazama, anaona kuna pop-ups, yale matangazo ya kuingia yale, kweli kabisa yanamuita huko ushenzini huko. Kisha akaichukua yeye, kwa sababu these are smartphones, hizi telefoni dhakia. Basi anasema nilivyoichukua mimi lile tangazo lika disappear, maana likapotea. Nilivyomrejeshea mwanangu likarejea. Hatusemi mwende kujaribu, haya mambo yapo, haya mambo yapo. Na wale wenye kukusudia kutuharibia generation zetu wameyasoma haya, hakuyaleta hivi hivi. Pia usipendelee ukasema la, mi wanangu hawatoki, insha Allah wasitoke, na tunaomba wahifadhi, lakini still uko kutotoka kwao bado wanataka uwachunguze. Wengine wanakaa ndani sana kupita kiasi. Hizi simu zina mambo makubwa, wengine zimewakataza kutoka nje, kwa sababu alami yote imo ndani, imo chumbani, aende wapi? Na kuna wengine wanaharibika, wamo ndani ya majumba yetu, iyadhan billah. Haqqan wallahi alazim, dunia inatisha. Lakini hii hofu na ili tuongokewe, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kazitaja fitani hizi ka qita'i llail almudhlim, zitatujia kama vipande vya kiza lililokuwa totoro. Tutakuwa tunaulizana imekuwaje, vipi, mambo yanakwendaje? Jamani, mambo yanakwenda. Bwana Mtume anasema zitakapokuja hizi fitan, ma dhahara minha wa ma batan, zilizokuwa waziwazi na zilizojificha, tukamatane na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaakid, anasema lan wa lan yufidu al-abadiyya, hamtopotea abadan, hatutopotea ndugu zangu. Wallahi inatisha, tunatangaziwa biashara za mashoga leo. Allah subhanahu wa ta'ala anautikisa ulimwengu kwa zilzala, fayamutu at-talih was-salih, anakufa yule aliyotangaza machafu akasababisha na vifo vya watu wema. Kwani Turkia na sehemu zingine Hili janga limewafika, wamekufa watu wema ndani yake, wengine wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo idha ata aladhab, ikija adhabu kutoka kwa Allah jalla fi ula, haijui, lakini uko kwenye hesabu mambo mengine. Sasa kwa nini tunakumbushana, tunatahadharishana tusije tukakumbwa na adhab? Fallahu rahimun wadud wallahu sabur, Allah anatusubiria. Tunaasi ndani ya kiza, tunaasi mchana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema anamgoja yule aloasi mchana atubie usiku, lianna Allah la yanam la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kisha anamgoja aliyeasi bilaks mchana au usiku amtubie mchana, anatungoja sisi. Kwa hiyo ndugu zetu, maneno yaliyotajwa na hapa tumekutana tukatoa neno kama hili zilzala, ni ukumbusho, ni ukumbusho. Allah anatukumbusha subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo yamemkera Mola mtukufu, mambo yamemkera Allah subhanahu wa ta'ala, Almaula azza wa jal, mpaka afikie kuzileta adhab. Kaghadhibika sana na tabia za wanadamu, matendo machafu yamekuwa alanan, tena tumekuwa wana enforce tuyafanye, manake tuwe nayo kama haya mambo ya kwetu sisi. Si mambo ya kwetu sisi. Hata Lut alipokuwa akiwahadharisha watu wake na hili jambo bovu baya chafu, kabiratun min alkabair, iloangamiza mji, Allah akaugeuza aliyaha safilaha, ardhi kawa chini juu juu chini, kwa sababu aliwakataza, hawakumsikia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hili tendo halijapata kufanzwa na nyumati zilizopita. Lakini pia Allah anatuambia sisi, huu umma wa Mtume Muhammad, hili tendo kama hamkukaa uzuri mkafata amri yangu na kitabu changu na huyu mjumbe nilokutumieni, basi kwenu nyie pia hili haliko mbali. Allahu akbar, Allahu akbar. As'alu Allah jalla wa ala an yarhamani wa iyyakum, fa ana abdun dhaifun dhail. Lakini nimepewa huu ulimi. Sheikh Uthman Maalim anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema adhmanu lakum, na kudhaminieni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tutalinda hiki kipande cha nyama, hiki kipande cha nyama kilichokuwa katikati ya kidevu na domo la juu hapa, ulimi. Basi tuutumie ulimi kukumbushana. Anayehidi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sisi muballighin tunaballigh risalati llah jalla fi ulah, na pia tulinde tupu zetu kilichokuwa katikati ya mapaja mawili. Hakuna alokuwa hana akili akataka tafasil, la. Allah subhanahu wa ta'ala kataja baadhi ya mambo ndani ya Qur'ani. Ukitaka kutazama Qur'ani ya akhi inavyotaja mpaka namna ya matendo ya ndoa baina ya mume na mke ndani ya Qur'ani. Qur'ani inataja mambo kwa kuyaficha sana, kwa staha kubwa, kwa ihtiramu ya hali ya juu. Wa idha lamastum, kama vile mkiwagusa. Allahu akbar. Tulikuwa tunataka tafasil, la la la, mengine hayahitaji huko, hayahitaji. Muislamu aqil, mu'min aqil anafahamu. Kwa hiyo watoto jamani, watoto sisi bado sasa hivi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunajaribu qadar almustataa kuifikisha risala kuwa mambo si mazuri, tusifichane, mambo si mazuri, mambo mabaya. Bado mpaka sasa hivi aadaullah wanapigia ngoma hili jambo, na wanataka wanawake wetu, wake zetu, mama zetu watembee wanavyotaka wao, watashabaha kama walivyokuwa wao. Sisi hatuwezi hilo, tunakatazwa na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ma kana yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Na mkimuona Malik pia, huyu Malik Abu Saidi amepinda Basi kama alivyosema Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, idha raaitumuni dallaitu at-tariq fashabuni bimajami' thiyabi, mkiniona nimepinda kamateni haya marinda ya nguo yangu mnivute kisawasawa, kisha mnikumbushe, mniambie Umar, ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaka ghadan eba satamut, utakufa wewe kesho. Kwa hiyo na mimi mkiniona nimepinda, mimi sijatimia wala si mbora kuliko nyinyi, lakini nimetambua ndani ya kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nami nifikishe japo kidogo, japo chembe wanavyosema, na ndivyo Mtume alivyotuagiza, balighu anni walau eba walau aya, fikisheni kutoka kwangu japo kuwa kipande kidogo tu, aya moja, neno moja. Ya neno linalotoka kwa Mtume dogo. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakwambia usisengenye. Kwanza kaanza Allah mtukufu, tumeambiwa tusidhanie, dhana inafuatia usengenyaji. Na kweli ukitazama automatically dhana hizi zinatupeleka kusengenya tu, alafu kusengenya kunapeleka wapi? Allahu akbar. Nasalu Allah jalla wa ala an yarhamana thumma an yaghfira lana. Wallahi nahtaju ila maghfira. Allah tusamih, Allah turehemu, Allah awarehemu kadhalika waliotutangulia. Pia hapa wiki iliyopita vifo vilikuwa vingi sana, kama mwakumbuka, vifo vilivyoambatana vilikuwa vingi sana, mpaka baadhi ya watu wakaniambia, bwana, wallahi mpaka tumekuwa confused, sijui wapi niende nikazike. Hizi ni wake up calls kwa next, pengine mimi au wewe, yule alopelekwa hakuonewa, imefika time. Kuna mzee mmoja nilimuuliza nikamwambia, unajua brother wangu alikuwa anaumwa sana, kwa hiyo kadha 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 kadha, nikamwelezea. Akasema sio kuumwa, sio kuumwa, time imefika. Yeye kanambia, kakata pale pale, time imefika. Ikiwa huumwi, unaumwa, kifo hakina mahusiano na hayo. Kuumwa kwingine, wako watu mpaka leo wazima na wanatembea na mashine zao. Laqad shahadtu wallahi, bwana mmoja nafikiri katika ndugu zetu kutoka Yemen anatembea na silinda ya oxygen, anatembea nayo hapa Alheli Shamalia. Allahu akbar! Na hakimpiti kipindi cha sala, na anasujudu na silinda yake. Asha na yupo hai, yurzaq. Wamekufa walikuwa sawa sawa kabisa, hawana chochote, wameondoka. Kwa hiyo kafa sahihun wa baqiya saqimun. Kwa hiyo hakuna mahusiano. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula an yarhamana. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana la tufarriq jam'ana hadha illa bidhanbin maghfur wa sa'yun mashkur wa tijaratan lan tabur ya azizu ya ghafur ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu abiduk wa nahnu ala ahdika wa wa'dika mastata'na na'udhu bika min sharri ma sana'na nabu'u laka bini'matika alayna wa nabu'u bidhunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi umurina وتجاوز عن سيئاتنا وزلاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Lakini mtu umetoka wapi sasa?
Ha?
Afrika, umetoka wapi?
Afrika? Mimi natoka Shinyanga kwa Wasukuma. Ukimpa lifti anabeba na kikapu chake kabisa. Ukimwambia shusha, sasa hii papa liache tu ndani, zito mno, gari itapinduka, bora peke yangu tu. Kasahau hapo kama kabebwa na kikapu. Siwezi kukishusha papa, kikapu kitaleta uzito, gari itapata pancha, bora mie peke yangu tu. Aka kikapu kiko juu huku. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu dhana zao ndo hivyo, akichukuliwa yeye na kikapu basi kapunguza uzito. Wahakadha haqqan wa sidqan, kule Usukumani watu kuramaa, Nafikiri mmepata kuwasikia Wasukuma jamani, watu kuramaa wallahi, wakarimu sana sana tena. Hawezi kukuletea mbuzi au ng'ombe akawa ye mwenyewe kamshughulikia kumchinja. Sasa waacha hao wenye kumtambua mtume wachinje wenyewe. Ikitoka damu inatoka kabisa na malasi ya kila aina baba. Ukila unakula na afya, lakini za kwetu za kunyonga mbaya mno. Utaona tumbo linakunyonga tu linakunyonga linakunyonga mpaka unaaga dunia. Kwa hiyo walikuwa nazo hizi belief, lillahi alhamdu wal minna, na wakipenda sana maulidi. Wanasema ukiona tu maandazi yamepita na chai ya rangi amesaliwa mtume. Maanake hapo ni dalili tu ya kwenda hawa jamaa wanakwenda kumsalia mtume. Alafu baadaye kama wanavyosema watu wa kwetu Burundi wanafinya na maandazi. Unaona bwana, jazakumullahu khair. Hawa jamaa waliniomba siku moja, kuna rafiki yangu mmoja kutoka sehemu za Burundi na mimi Msukuma, basi tunafahamiana. Mimi nikisema jihumbi jibili manake ni 2000, na kwa Kirundi pia bihumbi bibiri ni pale pale, tupishana kidogo kidogo tu. Kisha akaniambia, bwana Malik, unajua asali ya Tabora kwa nini inakuwa rial 5 na asali ya Omani rial 80? Nikamwambia hata sifahamu. Akasema unajua nyuki za kwetu Afrika ikitoka nje inakutana na embe au inakutana na papaya au inakutana na mua, lakini nyuki za Omani bwana inatoka la mkati inakuja kuchukua maua diwani, alafu irudi tena dakhlia, inachukua time bwana, lazima asali itakuwa kidogo imepanda bei. Na nyuki za kwetu zikiingia jikoni zinakutana kidogo na vitunguu, zinakutana na vitu, zina mixi. Lakini nyuki ya Omani ikiingia inakutana na marble, inakutana na taa zenyewe zinaitwa LED, haitoki nje bwana, itakufa humo humo ndani. Sasa ukitazama yeye kaona hapa pia nyuki wa Afrika ni easy, unaona, easy get, easy build, lakini hapa kidogo anasafa, kwa hiyo lazima itapanda bei. Wassalamu alaikum warahmatullah.